Taban mazungumzo ambayo kwamba alizungumza ndugu yetu Sheikh Eid ni mazungumzo ambayo kwamba ilmi, mazungumzo ambayo kwamba rasini, mazungumzo ambayo kwamba muassal. Allah ibarik fi. Na Sheikh Eid mashaallah, yeye ni mtu wa hikma sana, na mara nyingi mazungumzo yake huwa ni pointi tu. Huwa mara nyingi akizungumza hashereheshi neno moja mara nyingi, lakini kila neno ambalo kwamba alizungumza huwa inakuwa ni pointi. Na ni mtu ambaye kwamba mashaallah ana subra, na ni mtu ambaye kwamba ni muhtamili sana. Yani subhanallah, hata tulipokuwa kule Cairo sisi tulikuwa tunaishi room moja. Mimi mara nyingi ilikuwa ni mtu nachelewa sana kulala, nalala saa 7, saa 7:30, na taa huwa ziko wazi. Lakini yeye hata siku moja hajawahi kuniambia bwana Sheikh, wewe unanikera bwana, usiku unawasha taa na mimi nimelala. Na mara nyingi subhanallah nilikuwa nikistaajabu, mara nyingi usiku watu wengi walikuwa wakitupa vyakula, watu wengi watupa vyakula, lakini akiwa ameshiba vile vyakula anakusanya, anazunguka zile kwenye zile rumu za watu anakusanya. Na usiku mashallah kule baridi nkali sana, lakini anazunguka. Unajua Cairo katika sehemu ambapo kwamba kuna watu wengi utakuta wanaombaomba wamezunguka kule Cairo, ukuta kina mama watoto wanaomba kule wamekaa. Basi anachukua vile vyakula anajaza kwenye mfuko, anazunguka kule, anaanza kuwapa mmoja mmoja, kisha anarudi. Watu wengine watupa kwenye dustbin. Angalia maono, mtu mwenye hikma utamwona tu anakusanya fuko zima, unafikiri ni thawabu ngapi zilonalisha? Kwa sababu katika sadaka bora zaidi pia ni kulisha chakula, na kusanya vyakula na maziwa na nini zile, anaenda kugawanya. Na mara nyingi pia tulikuwa akituita akitupa maneno ya hikma na nini, mashallah, Allah ibarik fi. Taban, kwa dakika chache kabisa nitajaribu kuzungumza kulingana na hali ambayo kwamba tuko nayo sasa hivi, hali ya fitna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, ya ayuha nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumeumba kutokamana na mke na mume, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukawafanya mkawa mna mataifa, mkawa mna makabila mbalimbali, lengo litaarafu, ili mpate kufahamiana tu kwamba huyu ni sehemu fulani, huyu ni mtu wapi. Basi inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu zaidi wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye kwamba ni mcha Mungu zaidi. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuangalii mambo ya ukanda na ukabila na utaifa, hakuna hayo mambo. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba ni sahihi, amepokea al-Imam Muslim katika sahihi yake, al-Imam Ahmad bin Hanbal katika Musnad, al-Imam Darimi katika Sunan, al-Imam Tirmidhi katika Jami', al-Imam Abu Daud katika Sunan yake. Inna baina yaday saati fitanan, fitna usiwe ni kipando wewe ambacho kwamba kinawabeba watu wa nini? Kinabeba watu wa fitna, kinabeba ajenda za fitna, kinabeba ajenda za mabeberu kwa ajili ya maslahi yao, kwa sababu kuna watu ambao kwamba ba'u dinahum bidunia ghairihim, wameuza dini yao kwa dini ya watu wengine. La dhahrun fayurkaba wala dhar'un fayuhlaba. Mmoja akasema wabnu labun, mtoto wa ngamia yule mdogo, idha maluzza fi qaranin, pindi akipambanishwa na pembe ya mwenye mapembe, mathalan mnyama mwenye mapembe, lam yastati sulat albudhul alqanais, hawezi kupambana na nini? Na magamia yale makubwa. Kwa maana gani? Maana wakati wa fitna jitenge, usiingie katika fitna, wala usiwe tayari kufanya nini? Kutumiwa na watu wa fitna. Akhiran, mwisho kabisa tukimalizia masiku ambayo kwamba tuko nayo, kumekuwa na maneno mingi sana. Kila mmoja amekuwa na maneno yake, kila mmoja amekuwa na usemi wake. Ahamu shay, kitu ambacho kwamba yatakana tukichunge ikhwani fillah, ni kuchunga amni, amani ya miji yetu, kuchunga alwahdatul wataniya, umoja wa kitaifa. Hii ndo ahamu shay, alwahdatul wataniya. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Waislamu, Wakristo, Wayahudi, Mabudha, sote tunafunikwa na umbrella na mwamvuli wa Tanzania. Sote tuna watania Tanzania, sote ni Watanzania, wala hatuna sehemu nyingine ya kufanya nini, ya kuishi isipokuwa wapi? Isipokuwa Tanzania.
Tuko vizuri sana. Na haya ni mambo ya dini taban. Someni alwathiqatul madaniya, someni alwathiqatul madaniya, waraka ule wa Madina ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliingia makubaliano na nini? Na Mayahudi wa Madina. Angalia haki ambazo kwamba alizowapa Wakristo wa Madina, angalia haki ambazo kwamba walizofanya nini, walizopewa. Someni kisa cha Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu warda alipoenda kufungua nini Qudsi, aliingia akaswali katika Kanisatul Qiyama, na akaliacha kanisa kwa wenyewe. Kwa hivyo masala ya alwahdatul wataniya haimaanishi kwamba mtu ni unatumika au nini, la, ni kitu ambacho kwamba ni katika samimu din, kiko ndani ya nini, ndani ya dini. Lakini na wale watu ambao kwamba wenye kuleta chokochoko na fitna hizi wakome, kwa sababu hizi fitna wakati ambapo kwamba zitakapowaka sawa sawa, wao hawatosalimika, sote tutaungua, wataungua wao na sisi. Tuliona matukio ya karibuni tu hapa, mfano wa Sudan nimetoa. Sudani watu walipiga kelele Umar al-Bashir dikteta, amekaa muda mrefu kadha kadha, yalla wamemtoa nani? Umar al-Bashir. Sasa Sudani imegeuka kuwa nini? Gaza namba moja. Tuko vizuri sana eh? Umar al-Bashir ametulia. Sasa baada ya hapo, kwa sababu kinachokuja nini? Kila mmoja usione wale watu wanaopiga kelele, usifikiri kwamba wanakupigia kelele wewe. Hapana, wanapigia kelele matumbo yao. Wamepiga kelele Umar al-Bashir, wamemtoa. Angalia sasa wanavyoua watu kwa ajili ya maslahi ya watu wawili watatu tu. Tuko vizuri sana. Lakini angalia matukio ya nchi zingine ya zamani, labda Libya na sehemu zingine, baada ya kuangusha utawala ambao kwamba ulikuwa ukipigiwa kelele kwamba ufisadi kadha kadha kadha, usifikiri kwamba ni masuala ya kweli, la. Tutolee mfano pia, juzi hapa tuliona kulitokea maandamano makubwa Kenya, nafikiri miaka miwili mitatu hapa, wakati nani ule Raila Odinga alipoitisha maandamano nchi nzima ya nini ya Kenya kupinga ufisadi kadha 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 na vitu kama hivyo, watu wakafa, mali za watu zikaenda. Baada ya serikali ya Kenya kuwaita na kuwapa viti, kuwagawia mkate, kitu kilichofuata nini? Maandamano yaliendelea. Haki ambazo kwamba walizokuwa wanadai kwamba wanazidai zilipatikana? Watu waliokufa walilipwa? Unaweza kumlipa mtu aliokufa? Mali zilizochomwa, waliopata vilema. Kwa hivyo haya mambo tutafakari sana. Hizi ni ajenda za watu ambazo kwamba zinatuingiza katika fitna, na wakati tutakapoingia katika fitna kutoka kwake inakuwa nini? Ni ngumu sana. Fitna kuiamsha ni vyepesi, lakini kuizima ni ngumu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumalizia anasema alfitnatu naima la'ana Allahu man ayqadhaha, fitna imelala, Allah subhanahu wa ta'ala afanye nini? Amlani yule ambaye kwamba atakayeinusha nini? Fitna. Fitna ni kitu kibaya sana, tusiombe kabisa fitna. Nasalu Allah subhanahu wa ta'ala al-afiya min alfitan. Allahumma ij'al hadha albalada amina mutma'inna. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في جميع سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم شقيا ولا محروما ولا مطرودا، برحمتك يا ارحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.